Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Bila shaka utakuwa uko poa sana mtazamaji wa Kismat Online TV, na kama kawaida basi hii ndio sehemu sahihi sana kuzipata taarifa na matukio kibao tu kutokea kila kona ya dunia. Ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu, kumbuka kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kila wakati taarifa zetu kila uitembeleapo channel hii. Na kwa siku nzuri ya leo zipo taarifa kadhaa za kukufikishia, na ya kwanza inamhusu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina, ambaye yeye ametoa onyo kwa wavuvi wanaovua bila kufuata sheria katika eneo la Tanzania, wawe ni wageni lakini pia kwa wale wa Tanzania vile vile. Na Waziri Mpina yeye amesema kwamba mvuvi yote ambaye atakamatwa katika eneo la Tanzania akifanya uvuvi bila kibali, basi atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria hata kama ni Mtanzania. KZZS tumeinasa sauti ya Waziri Mpina akiyazungumza hayo alipokutana na wavuvi pale jijini Dar es Salaam.
Mashirikiano tuliyo nayo ya kibiashara kwa shughuli za uvuvi, na bahati nzuri tunaingiliana bahari hii ya Hindi, tunaingiliana kupitia Mombasa, lakini pia ziwa Victoria tunaingiliana na nchi ya Kenya na ya Uganda. Na katika shughuli zetu za kuvua tumekuwa na maelewano mazuri na tumekuwa tukitatua changamoto kwa pamoja. Kwa hiyo mtu yeyote akiwa majini, aidha ni Mtanzania anafanya uhalifu, aidha ni Mkenya anafanya uhalifu, aidha ni Mganda anafanya uhalifu, huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine na sio nchi husika. Kwa hiyo kama Tanzania tumeshaweka mipango mizuri ya kusimamia haya mambo. Watu wote watakaokamatwa kwenye maji yetu wakifanya uhalifu, aidha wa kutoka ndani ya nchi au wa kutoka nchi jirani, watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Na nyinyi ambao sasa mnaowaongoza kwa maana ya kutoka Tanzania, mjiepushe kuingia kwenye mikono ya sheria, aidha ya sheria za nchi jirani au za ndani ya nchi. Na wale tutakapowakamata, kwa sababu doria tulizoziweka kwa sasa hivi ni doria za hatari kule kwenye kando kando ya maji yetu. Kwa hiyo wananchi wasiingie huko, na wala hata wale wa nchi jirani ambao wanajaribu kufanya hayo mambo waache, maana yatakayowakuta yatakuwa makubwa.
Hiyo ni taarifa ya kwanza. Taarifa nyingine ni ya majonzi na inatokea wilayani Newala, ambapo jana katika mitandao ya kijamii ilizagaa taarifa juu ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa Newala vijijini ndugu Rashidi Akbar. Na taarifa nyingine pia zilikuwa zikieleza kwamba mbunge huyo alikutwa amefariki hotelini, huku nyingine zikieleza kwamba alifariki baada ya kufikishwa hospitalini. Sasa leo Kismat Online TV kupitia KZZS tumepiga stori na uongozi wa hospitali uliohifadhi mwili wa marehemu, na kwa ufupi wameelezea mazingira ya kifo cha mwanasiasa huyo.
Hiyo habari ni kweli. Muda rasmi siwezi kukupa sasa hivi, labda baadaye kidogo unaweza kunipigia, lakini ni kweli mheshimiwa amefika Mnazi Mmoja. Hapa Lindi kuna eneo linaitwa Mnazi Mmoja. Inasemekana ana biashara zake huko, ana shughuli zake huko, na amekutwa hotelini akiwa hajitambui, lakini kimsingi watu walifikiria kwamba ameshapoteza maisha. Kwa hiyo mwili umeletwa hospitali na vyombo vya ulinzi na usalama, na hospitali imethibitisha kwamba ni kweli anafariki. Sasa hivi wataalamu wanafanya kazi ya uchunguzi wa mwili wa marehemu. Ni taarifa ya kitaalamu, inabidi isubiri mpaka wataalamu wakamilishe. Kwa ufupi ni hivyo.
Mtazamaji wa Kismat Online TV, hii ni Zigzag Story kutokea maeneo tofauti duniani. Kwa sasa tunanyanyua hatua kidogo mpaka kule nchini Marekani, ambako baraza la wawakilishi nchini Marekani limepiga kura kuidhinisha kutumwa kwa mashtaka dhidi ya Rais Donald Trump kwenda katika baraza la Senate, ikiwa ni hatua ambayo inaashiria kuanza kwa kesi inayoweza kumwondoa madarakani Rais Trump. Hatua hiyo imekuja katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja tu tangu wabunge wa baraza hilo kumkuta na hatia Rais Donald Trump ya matumizi mabaya ya madaraka na kuzuia juhudi za bunge kuchunguza vitendo viovu dhidi yake. Wabunge wa baraza la wawakilishi wamepitisha azimio hilo kwa kura 228 dhidi ya kura 193, huku Spika Nancy Pelosi akisaini uamuzi huo sambamba na timu ya wabunge wa Democrat ambao wataendesha mashtaka ya kesi hiyo inayomkabili Rais Donald Trump. Hata hivyo, baraza la Senate ambalo linadhibitiwa na chama tawala kinachoongozwa na Rais Trump kitaamua aidha kumtia hatiani na kumwondoa madarakani ama la. Hiyo ni story moto sana kutokea huko Marekani. Lakini sasa narudi Afrika mpaka pale nchini Uganda, ambapo kuna stori ya kushangaza kidogo baada ya mwanaume kujifanya bibi harusi na kufikia mpaka kuolewa, na sio kuolewa tu, ameolewa na mtu ambaye ni wa kawaida, hapana, ameolewa na shehe. Sikiliza.
Jinsi ilivyo hii, ama kweli dunia ina mambo hii. Mwanaume wa Kiganda anayeshutumiwa kwa kujifanya mwanamke kabla ya kuolewa na imam ameshtakiwa kwa makosa yasiyokuwa ya kawaida pamoja na wizi, gazeti la Daily Monitor limeripoti kutokea pale nchini Uganda. Jamaa huyo alifahamika kwa jina la Richard Tumushabe aligundulika jinsi yake mara baada ya kukamatwa na polisi kwa tuhuma za wizi wa televisheni na nguo za jirani zake. Imam aliyemwoa mwanamume mwenzake akidhani kwamba ni mwanamke alifutwa kazi na Baraza Kuu la Waislamu pale nchini Uganda. Huku mjadala kuhusu kama kweli alifahamu jinsia ya bi harusi wake wiki mbili zilizopita alifanya nika yake. Baraza hilo lilisisitiza kwamba kuna dosari kubwa kwa upande wa imamu huyo na hastahili kuendelea na kazi yake ambayo alikuwa akihudumu. Huku kwa bwana Tumushabe alifikishwa mahakamani, hakutakiwa kujitetea dhidi ya kesi ambayo inamkabili. Tunaelezwa kwamba kesi hiyo ya bwana Tumushabe inatarajiwa kusikilizwa tena tarehe 24 mwezi huu wa Januari. Na mwendesha mashtaka Allen Aleko alimwambia bwana Mushabe kuwa hawezi kutoka kwa dhamana kwani kesi hiyo itasikilizwa katika mahakama kuu, aliongeza mwendesha mashtaka huyo. Sheikh Mutumba ambaye aliachishwa kazi yake hakuhudhuria mahakamani kusikiliza shauri hilo. Awali taarifa zilisema kwamba Sheikh Mohamed Mutumba anadai kwamba alipata mshtuko wiki mbili tu baada ya kugundua kwamba mkewe aliyemwoa alikuwa akivalia vazi la hijabu kila wakati na akafahamika kwa jina la Swabula na Bukera alikuwa ni mwanaume aitwaye Richard Tumushabe. Ukweli kuhusu jinsi yake ilikuja kubainika baadaye baada ya polisi kumkamata kwa madai ya wizi wa televisheni na nguo za jirani zake. Sasa wakati polisi wakifanya shughuli zao za kila siku, askari wa kike alimkagua sehemu zake za mwili kabla hajampeleka jela, na baada ya kufanya upekuzi wake aliwashangaza maafisa wa polisi kwamba mtuhumiwa huyo kuwa alikuwa ameweka nguo katika sidiria ili aonekane ana matiti. Umeona bwana eh? Na kwa upande wake Sheikh Mutumba ambaye ni imam, yeye alidai kwamba hajafanya naye tendo la ndoa mke wake huyo tangu amuoe, kwa sababu mkewe huyo alisema kwamba alikuwa na matatizo ya kiafya ambayo alimfanya kuendelea kupata hedhi na ilibidi amvumilie mpenzi wake. Umeona bana, akatengeneza janja janja pale kidogo ili asiweze kugundulika kwamba ni kidume mwenzie. Na tayari mwanaume huyo basi ameshtakiwa kwa kosa la kujiigiza kuwa mtu mwingine, vile vile kwa kosa la wizi na kujipatia vitu kwa ulaghai. Na kwa leo wacha nikamilishe na hii katika upande wa michezo, ambapo jana klabu ya soka ya Yanga ilikamilisha usajili wa dirisha dogo kwa kumsajili mshambuliaji Bernard Morris, raia wa Ghana, huku ikimtema mkongomani David Molinga. Morris amesajiliwa akitokea klabu ya Orlando Pirates ambayo na yenyewe ilimtoa kwa mkopo katika nchi hiyo ya Ghana. KZZS tumeinasa sauti ya ofisa habari huyo wa Yanga Hassan Bumbuli akizungumzia juu ya usajili wao na wachezaji waliowatema.
Sisi kama klabu ya Yanga tumefanya usajili kwa kikosi cha kwanza. Tumefanya usajili wa wachezaji sita. Wachezaji sita hawa ni pamoja na wazawa watatu na wa kimataifa watatu. Wazawa ambao wameingia ni Adeyum Saleh, ameingia Ditra Mchimbi pamoja na Tarik Seif. Hawa wameingia kwa maana kwamba wazawa, lakini wachezaji wa kigeni tunaye Haruna Niyonzima ameingia, tumemweka pale Yikpe mshambuliaji, lakini pia Morrison ambaye pia naye ni mshambuliaji kutoka Ghana. Huyu tumemsajili dakika za mwisho kabisa za dirisha hili la usajili kabla halijafungwa. Na wachezaji kadhaa tumewatoa kwa mkopo, Cleophas Sospita na Mwarami Isa Maundu tumewatoa kwa mkopo kwenda Singida United, lakini pia Saidi Musa kijana ambaye alipandishwa kutoka under 20 pamoja na Saadi Kasim, hawa tumewapeleka kwa mkopo kwenye klabu ya Lipuli ya Iringa. Kuna wachezaji ambao pia tumeachana nao kwenye dirisha hili la usajili ambao ni pamoja na David Molinga, Mustafa Selemani, Sadne Ulkob, Mebin Kalengo, Isa Bigirimana pamoja na Juma Balinya. Kwa hiyo tumeacha wachezaji sita wa kimataifa na tumesajili wachezaji watatu wa kimataifa. Kwa hiyo tuna nafasi tatu za kusajili wachezaji wa kimataifa pia.
Tukiachana taarifa hiyo, sajili pia jana Yanga ilipokea kichapo cha goli 3-0 toka kwa Katamiwa wa Kagera Sugar katika mchezo uliopigwa katika dimba la Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Sasa kufuatia kipigo hicho, KZZS imepiga stori na baadhi ya mashabiki wa timu hiyo juu ya matokeo ya mchezo huo, na haya ndiyo maoni yao.
Tusilaumu sana Yanga kwa sababu ni mechi, na pia vile vile tunajipanga kwa gemu ijayo. Kuteleza kwa gemu moja sio kuanguka, na sio kwamba tumekosa ubingwa, no, bado kuna mechi nyingi zinatukabili. Mzunguko wa kwanza wenyewe kwanza bado hujaisha, Na hata timu wenyewe ambazo zinazolalamika, oh, Yanga kafungwa, Yanga kafungwa. So Yanga hajafungwa kwamba kwa ajili ya kupoteza ubingwa. Huyo mwenyewe ambaye analalamika leo hii Yanga kafungwa, yeye hajui kesho yake. Kila timu ina matokeo yake.
Ila mapungufu yapo. Kuna baadhi ya kocha, kama kocha aliopewa timu, mimi naona yuko sawa. Hizi ni laana za Mkwasa. Sasa huwezi Mkwasa anamtumia kwenye kama kitambaa ambao unatumia ambao unapotoka jasho, kama ulitoki jasho hakina kazi. Hii ni makosa makubwa kudharau makocha wazao.
Kuzungumzia Yanga bana, of course wamezidiwa. Yaani wamezidiwa kila mbinu, umeona? Kutokana na jinsi ambavyo Kagera Sugar wamekuja na game plan ya kushambulia, kukaba wote. Walikuwa wanaenda, wanashambulia. Dakika kama ya 63 Kagera Sugar nilikuwa na hesabu wamepiga pasi 27. Umeona? Yaani inaonekana kabisa hawa wanatafuta mbinu, Yanga wakirudi nyuma wanaanza kupiga pasi moja moja, wanawafungua Yanga, wanafunguka, wanakuja wanapigwa counter.
Kwa stori hiyo basi, mtazamaji wa Kismat Online TV, wacha niweke pause kwa sasa kwenye KZZS, na cha kufanya ni wewe kuendelea kucomment, kulike na kusubscribe na kuweza kushare pia taarifa mbalimbali ili uwe wa kwanza kufikiwa nazo mara tu zinapopandishwa katika channel hii.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.